Vuguvugu la Hamas limetoa video mpya inayodai kuonyesha hali ya maisha ya mateka wa Israel walioko Gaza, huku ikilinganishwa na njaa kali inayoikumba jamii ya Wapalestina katika ukanda huo. Katika video hiyo iliyotolewa kupitia mitandao ya kijamii ya Hamas siku ya Alhamisi, waandishi wa vuguvugu hilo walieleza kuwa mateka wa Israel walioko mikononi mwao wanakabiliwa na hali sawa ya chakula na maji kama raia wa kawaida wa Gaza, wakisema wanachokula wa Palestina ndicho wanachokula mateka na wanachokunywa wao ndicho wanachokunywa mateka. Video hiyo inaonyesha picha za watu wakimeza mlo wa unga mweupe au mchele usio na viungo na watoto wa Kipalestina waliodhoofika na utapiamlo. Kisha inakatiza hadi picha ya mwanaume Mwisraeli anayesemekana kuwa ni mateka akizungumza kwa Kiebrania na kueleza kwamba hana uwezo tena wa kuhimili njaa na mateso. Wachambuzi wa masuala ya kieneo wanasema video hiyo inalenga kuonyesha kwamba Hamas haitofautishi kati ya raia wake na mateka, wote wakiwa waathirika wa ukosefu wa kibinadamu unaosababishwa na vikwazo vya Israel, na pia inalenga kushinikiza Israel na jamii ya kimataifa kuchukua hatua haraka kuondoa vizuizi vya misaada ya kibinadamu Gaza. Wengine wameiona kama njia ya vita vya kisaikolojia inayolenga kuongeza presha kwa jamii ya Kiyahudi na serikali ya Netanyahu kwa kuonyesha kuwa mateka wao wapo hatarini kama raia wa kawaida wa Gaza. Kwa mujibu wa mashirika ya misaada ya kimataifa, zaidi ya wanafunzi 300,000 wa shule katika Gaza hawapati mlo wa kutosha, huku zaidi ya nusu ya hospitali zikiwa zimefungwa kutokana na ukosefu wa mafuta, maji safi na dawa. Wakati huo huo, familia za mateka wa Israel walioko Gaza zimekuwa zikiandamana kila wiki kupinga kile wanachokiita kutowajibika kwa serikali yao kuwarejesha nyumbani wapendwa wao. Serikali ya Israel haijatoa tamko rasmi kuhusu video hiyo, lakini duru kutoka jeshi la IDF zinasema ni sehemu ya propaganda ya kigaidi ya Hamas. Hamas inataka kutumia mateso ya raia wake kama silaha ya huruma, huku ikiendelea kuwazuia mateka bila kibali cha kimataifa, alisema afisa mmoja aliyekataa kutajwa jina. Video hii inatolewa wakati mazungumzo kuhusu mabadilishano ya mateka kati ya Hamas na Israel yakiwa yamesimama kabisa, huku Marekani, Qatar na Misri wakijaribu kuyafufua. Inasadikiwa kuwa video hiyo ni njia ya kuitisha tena mazungumzo ya ubadilishanaji wa mateka, kuonyesha ulimwengu mzima madhara ya vikwazo na mashambulizi ya Israel na kujenga presha ya kisiasa dhidi ya uungwaji mkono wa kimataifa katika hatua za Israel na Gaza.